Yes, tuko katika hoteli ambapo inafanyika tuzo za NBC Premier League lakini pia za Azam Sports Federation Cup kwa pande zote mbili, kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake. Hii ni BoiPlus TV kwa upande wa YouTube na BoiPlus Media kwa upande wa Instagram. Nakutana na mfungaji bora wa NBC Premier League, George Mpole. George, kwanza hongera sana kwa kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC.
Asante sana, nashukuru sana.
Tuambie hali ilikuwaje wakati unashindana wewe na Fiston Mayele? Mlikuwa mmetai, lakini kwenye mechi ya mwisho mmoja alikuwa anatakiwa afunge zaidi ili ampite mwenzake.
Mimi naweza kusema ushindani ulikuwa ni mkubwa kwa sababu kila mtu alikuwa anafanya vizuri katika michezo yake. Kikubwa mimi ambacho nijiwekea ni kwamba ni kuhakikisha katika michezo yangu mimi nafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo ushindani ulikuwa mkubwa sana.
Ligi ilikuwaje kwa msimu huu?
Ligi msimu huu naweza kusema ilikuwa ni ngumu kuliko misimu yote iliyopita. Ilikuwa ni ngumu sana, haikuwa rahisi. Hapo pili ilikuwa ni ligi ambayo ukiangalia kila timu ilikuwa iko sawa.
Ugumu wake ulikuwa unatokana na nini hasa?
Ugumu wake ni kwamba vilabu ukiangalia kila mtu anagombania nafasi nzuri kutokana na hela iliyowekwa na wadhamini. Pili, kila mtu hataki kufanya vibaya ashuke daraja kwa sababu ligi sasa hizi zinaoneshwa, timu ni bora, umeona? Kwa hiyo ligi ilikuwa ni ngumu sana.
Kwanza na umependeza sana. Nani amehusika kwenye suti ya leo?
Na ndugu zangu ambao wamenivalisha leo, Imani Kajo, kwa wamenipendezesha, ndio waliohusika katika mavazi ya leo.
Nasikia Geita Gold kule ni matajiri wa dhahabu. Kuanzia juu hadi chini, shilingi ngapi?
Siwezi kuweka wazi.
Weka wazi bwana.
Sisi tunaenda kizabu zabu.
Unajua, subiri nikwambie, unajua kuna wachezaji ambao ni wadogo, kuna watoto ambao wadogo wanakutazama wewe, wanatamani sana kuja kuwa kama wewe. Wewe ni role model kwa watu wengi. Kwa hiyo kuweka wazi vitu kama hivi kawaida bwana.
Kweli, lakini siwezi kuweka wazi, ila sisi ni watu wa dhahabu, hatuna jambo dogo. Watu wa dhahabu bana, tunadili na dhahabu dhahabu tu. Kwa hiyo ukiangalia toka chini mpaka juu mwenyewe unajua sio mchezo.
Unahusishwa kwenye usajili wa dirisha kubwa hili. Tumemaliza ligi lakini kuna timu ambazo zinatakiwa kufanya usajili ili kutengeneza timu zao kuwa vizuri kwenye msimu unaofuatia. Unahusishwa na Simba Sports Club. Vipi hii ikoje?
Mimi naweza kusema ni muda. Muda utakapofikia kila mtu atajua mimi naelekea wapi. Kwa hiyo ni swala la muda.
Kwa hiyo Geita Gold kama unawaaga au?
Hapana, hapana, bado. Muda utakapofikia ndawaga, itakapofikia.
Ni dili tu la Simba Sport au kuna madili ya timu zingine au kuna timu ambazo zimekufuata tofauti na Simba Sport?
Zipo ofa nyingi ambazo tunazifanyia kazi. Kwa hiyo nadhani itakapofikia wakati watu watajua kama nitabaki Tanzania au nitakuwa nje ya Tanzania.
Zipo nje ya Tanzania?
Ndiyo zipo.
Hongera na nikutakia usiku mwema na tuzo njema, kwa sababu obvious wewe ndio unaenda kupewa kile kiatu cha dhahabu, Golden Boot, kwa kuwa mfungaji bora wa NBC.
Asante sana, nashukuru sana.